Wasifu wa marehemu Sista Caterina Tuzzolino, tarehe 21 mwezi wa 8 2025, Morogoro, Kihonda. Iweni daima na taa zinazowaka mikononi mwenu na iweni akina mama halisi katika Bwana. Maneno ya mwanzilishi wa shirika mtukuka Kardinali Petro Marcelino Corradini. Kuzaliwa. Sista Caterina Tuzzolino alizaliwa tarehe 25 Disemba 1946 huko Marineo, mkoa wa Sisili, Italia, na wazazi Ciro na Rainera Maria, akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 7. Sakramenti. Alipewa sakramenti ya ubatizo katika parokia ya Marineo tarehe 19 mwezi wa kwanza 1947 na kupewa jina la Natalina kwa ajili ya kuenzi siku ya kuzaliwa ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwa Kiitali wanaita Natale, yani kuzaliwa. Alipata sakramenti ya kipaimara katika jimbo kuu la Palermo tarehe 16 mwezi wa 8 1967 na alipata sakramenti ya wagonjwa tarehe 17 mwezi wa 8 2025 hapa kwetu Kihonda. Elimu. Alipata elimu ya msingi na sekondari kijijini kwake Marineo kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 1962. Akiwa shirikani alitumwa kusoma masomo ya uhasibu na baadaye alisoma chuo cha maendeleo ya jamii huko huko Palermo. Wito. Sista Caterina alijiunga na shirika la masista wa Collegine wa Familia Takatifu huko Palermo mwaka 1970. Alipata hatua ya upostulanti tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1971 na unovisi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1972. Alifunga nadhiri za kwanza tarehe 18 mwezi wa 9 1974 na nadhiri za daima tarehe 29 mwezi wa 12 1979 huko huko Palermo, Italia. Utume. Alifanya kazi katika ofisi ya mhasibu mkuu wa shirika kama msaidizi kwa muda wa mwaka mmoja na baadaye kama afisa wa ustawi wa jamii na malezi katika chuo cha shirika huko Palermo Giustino, akiwa pia katibu wa chuo hicho. Shirika lilipoamua kuitika wito wa kanisa wa kutoka na kwenda kuhubiri Injili kwa watu, yeye naye alionyesha hamu yake ya kuja kwenye nchi za kimisheni ili kumleta Kristo kwa watu wa Tanzania. Alikubaliwa na alifika Tanzania katika jimbo la Iringa, parokia ya Isimani, kijiji cha Migoli mwaka 1986 akiungana na wenzake wanne ambao walikuwa wamemtangulia kufika Tanzania. Tangu wakati huo hakurudi tena nyumbani kwake Italia, isipokuwa kwenda kuwasalimia ndugu zake tena kwa muda mfupi na kurudi tena Tanzania. Tanzania ilikuwa ndio nchi yake ya pili, nasi tukawa ndio watu wake na ndugu zake. Hapa Tanzania utume.
Daima alishughulika na mambo ya kanisani, sakristia, kwa umakini mkubwa na upendo wote. Aliwafundisha kina mama wa kijiji cha Migoli na pembezoni maadili, katekesi na ushonaji, na kazi akaja kuifanya tena hapa Morogoro tulipofungua nyumba yetu. Na akina mama hao aliwafuata katika mitaa yao, wakajikusanya na kufundishwa bure. Mwaka 1988 akawa mlezi wa maaspiranti, na mwaka 1994 akawa mlezi wa manovisi. Utume huo aliufanya hadi mwaka 1919 akilea makundi mengi, na kundi la kwanza akiwa ni mkuu wetu wa kanda pamoja na mimi ninayesoma wasifu huu na wenzetu wengi. Kuanzia mwaka 2006 hadi 2019 alikuwa mwakilishi wa mama mkuu katika kanda ya Afrika Mashariki. Wakati wote alitafsiri nyaraka mbalimbali za shirika kutoka katika lugha ya Kiitali kwenda Kiswahili ili kutuwezesha mabinti zake wapenzi kwenda na kasi na malengo ya shirika zima. Fadhila. Aliishi nadhiri zake kwa uaminifu mkubwa. Alidhihirisha kwa maisha yake kile alichofundisha darasani. Hakushikamana na vitu, alitii mara bila kujali kuwa sisi tuliokuwa watoto wake aliokuwa ametupokea shirikani na sasa tulikuwa wakubwa wake. Alikuwa safi katika maneno na matendo yake. Kwake ilikuwa vigumu sana kuamini kuwa mtawa angeweza kwa urahisi kusaliti wito wake. Alikuwa mtu wa sala na alijali kufika kwa wakati na kutushinda sisi vijana hadi dakika yake ya mwisho. Alikuwa mama na mshauri mwema. Hakutaka cha pekee kwa ajili yake, lakini alipotambua kuwa sista mmoja alikuwa na mahitaji, alifuatilia kwa upendo ili kuhakikisha kwamba kila mtawa aliweza kumtumikia Mungu kwa furaha. Siku ya Jumapili akiwa hospitalini mkoani alisema, natolea maisha yangu na kuwaombea masista wanaofunga nadhiri za daima ili waweze kuishi na kudumu uaminifu kwa maagano ya Kristo. Iweni waaminifu kwa Mungu wanangu. Ndiyo maneno aliyotuachia mama yetu tarehe 17 mwezi wa 8 2025. Ugonjwa. Mama Katerina alianza kujisikia vibaya wiki mbili tu zilizopita, akilalamika maumivu ya tumbo na kukosa hamu ya chakula. Hali hiyo iliendelea na mwisho akaanza kutapika, jambo ambalo mwanzoni lilionekana kuwa ni tatizo dogo sana. Matibabu. Alipata matibabu katika hospitali ya Platinum na baadaye katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kifo. Mama yetu alikata roho asubuhi saa 1:30 siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 2025 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kilichopelekea kifo kulingana na vipimo ni kuwa na hernia katika sehemu ya utumbo mpana, hali ambayo iliubana utumbo na kusababisha matapishi mengi ya pande kwa wakati mmoja. Yaliziba njia ya hewa na kumfanya apoteze maisha kwa kipindi cha dakika chache kabisa. Hata hivyo, sisi tunaamini kabisa kuwa Mungu alisikiliza sala yake, maana aliomba kila siku kuwa anaomba saa ikifika Mungu amchukue haraka ili asisumbue wengine. Shukrani. Tunamshukuru Baba Askofu Mhashamu Lazarus Msimbe kwa kuungana nasi katika siku hii. Tunawashukuru mapadre na watawa wote. Tunamshukuru Mungu kwa utume na ushuhuda wa maisha wa mama yetu kipenzi Sista Catrina Tuzzolino katika shirika na hasa hapa Tanzania. Mama, tunakuomba uendelee kuwa nasi ili kutukumbusha namna ya kumfuata na kumpenda Kristo. Mama, wanao tupo wote hapa kukufanyia sherehe ya mwisho, tukiamini kwamba tutaungana nawe siku moja huko mbinguni. Tunakushukuru kwa kubaki pamoja nasi katika uhai wako na sasa katika umauti wako. Mama yetu, tunakupenda, asante sana. Tunawashukuru madaktari na wauguzi wote, hasa wa hospitali ya rufaa ya Morogoro, na kwa namna ya pekee Dr. Faraja Lutambi na Dr. Mbowe ambao walikuwa washauri wetu wakuu na kutupa wepesi wa matibabu pale hospitalini. Tunawashukuru wote kwa kuungana nasi na kumwombea mama yetu mpendwa. Bwana ameniita, Bwana amenipenda, Bwana ameniita, Bwana ameniweka wakfu, Bwana ameniweka nikae nyumbani mwake milele. Maneno ya kumbukumbu ya miaka 50 ya utawa wa mama yetu mpendwa aliyoyaandika mwaka jana tu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake litukuzwe. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.